Habari yako?
Salama, shikamoo.
Mafi basi, mimi nikusaidie nini?
Mimi nimekuja hapa Ndondi, shida yangu naomba umsamehe Kabila.
Kwani wewe amekwambia nimemfanyia nini? Mimi mbona hajanikosea kitu? Kwani amekwambia kitu chochote ambacho mimi nimechomkosea?
Hapana, hajabahatika kuongea naye kuniambia ambacho kakukosea.
Sasa kwani wewe unajuaje kama uchizi nimempa mimi? Uchizi si jambo la kawaida, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akampa mtu yote uchizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inavyosemekana wewe ndio sababu.
Mimi?
Eh.
Binti, wewe mimi sijamfanya chochote huyo Kabila. Kwani wewe huyo Kabila uko naye mpaka unamtetea? Alafu wewe si mwali?
Ndio mimi ni mwali, lakini tangia nisikie Kabila amekuwa kwenye hali ile, sitamani hata kwa ndani mimi. Yaani huko ndani sipataki hata kidogo. Na ndio maana nipo nje natamani Kabila nimuone katika hali nzuri. Naomba unisaidie sana babangu, kwa sababu mimi na Kabila tumepanga mambo mengi sana, tunataka mpaka tuoane. Naomba unisaidie babangu. Nipo chini ya miguu yako babangu, naomba unisaidie.
Nyanyuka, kaa. Sikiliza binti. Kutokana na huruma yako ulionionyesha na jinsi ambavyo ulivyokuwa umeonyesha kwangu utulivu na upole, mimi nitakusaidia kwa niaba yako.
Sawa. Basi nilikuwa naomba kama inawezekana kumsaidia kule kule, au kama dawa ipo hapa, naomba basi unipe nimwaishie.
Hapana, dawa zangu mimi waga simpage mtu, nakwenda nazo mwenyewe. Tutakwenda tuongozana, nitaenda kumtibia. Sio, umenielewa binti?
Sawa, naomba basi twende. Na kama vile hata akafa hata sasa hivi. Mama. Mama.
Eh?
Njoo mara moja.
Una nini?
Nakuomba mama yangu samahani, njoo mara moja.
Yaani umeniita kwa huyu mjinga huyu, mchawi huyu mkubwa ndio umemleta, ina maana aje kummalizia mwanangu eh?
Hapana mama, mimi
Sio hapana. Yaani mimi huyu simpendi hata kumuona kwa sababu kashamsababishia maisha mabaya mwanangu. Alafu bado unamleta mimi, yaani sipendi hata kumuona. Yaani ingekuwa amri yangu yaani hata kijiji ahame kabisa.
Nisikilize basi mama mara moja, naomba tusamehe.
Nisikilize nini?
Msikilize kwanza mara moja.
Anaongea nini sasa?
Mamangu.
Eh.
Mimi kwanza naomba unisamehe sana kwa kile ulichomfanyia mwanangu. Sababu ilikuwa ni hasira. Ila leo nimekuja kumuondoa ile tatizo. Kwa naomba unisamehe.
Tatizo unakuja kumuondoa, unamponesha mwanangu anapona au tatizo hilo kivipi sasa?
Namponesha kabisa, atakuwa kama zamani.
Sasa naomba mwanangu yapone. So unaniongopea, unaomba msamaha za kiunafiki, afu mwanangu siku mbili tatu ugonjwa umerudi. Yaani tutaona na wabaya. Kwa hiyo mimi hapa nimekusamehe, ila nachoomba mlopoe mwanangu.
Sawa. Naomba unisaidie kinu na maji kidogo.
Mama!
Tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia, tulia.
Mama kaja! Mama kaja mfupi.
Tulia.
Mfupi kaja mama. Huyo.
Ah, ndio kaja, ila tulia, tulia, tulia.
Huyo.
Tulia, atakukomboa, utapona mwanangu, tulia.
Mama ataniua.
Mama, hebu mwache kidogo.
Kaja.
Mwache, mwache.
Haya.
Nimtulize leo malengo yake.
Salama.
Mwanangu.
Mama.
Umepata fahamu? Nashukuru babangu.
Kabila.
Inuka baba.
Kidawa.
Wow.
Jamani, hata siamini mwanangu.
Mama.
Mwanangu umepona?
Mama. Mbona nimefungwa?
Eh?
Mimi?
Ulikuwa chizi, ulichizika.
Mimi?
Eh.
Kijana.
Hapana mama.
Ulikuwa chizi.
Vipi?
Safi tu.
Uko vizuri?
Hapana, niko vizuri.
Mama, mwanao yuko salama.
Nashukuru kwa hilo.
Ila napenda kumuhusia kijana wangu au kijana mwenzangu, sawa? Hii ni dunia, sawa? Na dunia ina mambo mengi. Unapofika katika mji wa mtu, jifunze kuwa mstaarabu. Leo umenikuta mimi nimekusamehe mambo yote uliyonifanyia, lakini utakuta mtu mwingine hatakusamehe.
Nimekuelewa sana ndugu yangu. Kubwa zaidi, mimi naomba nikuombe msamaha tu. Naomba nisamehe. Najua huu ni vijana tu unatusumbua. Lakini laiti ningeyajua haya yote nisingeyafanya hayo. Nisamehe sana ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe. Mama, mimi sina mengi, mwanao mradi yupo salama, mimi acha niende na shughuli nyingi za kufanya.
Haya, tunashukuru. Kwa hiyo tunaomba asante.
Asante sana Ndongo.
Ila siku nyingine linapotokea tatizo, kwanza usianze kuamua kabla kwanza kufika kwa mzazi kuniambia bwana kuna moja mbili tatu. Ndio inavyotakiwa.
Sawa.
Haya. Nashukuru, asante. Nashukuru sana kwa kumponyesha mwanangu.
Lakini mama, naona kama imekuwa bahati kwa sababu nilikuahidi nitamleta mchumba wangu ambaye nakutarajia kuja kumuoa.
Sikutegemea yani kwa kweli.
Huyu ndio Kidawa. Nilikuwa nakwambia nataka nimuoe, ndio huyu.
Kwa hiyo ndio huyo mchumba, ndio mchumba ulioniambia. Sawa, nashukuru. Kama ndio huyo nashukuru.
Kidawa. Huyu ndio mama yangu mpenzi.
Sawa.
Mama, umekubali kweli nimuoe Kidawa?
Mimi sawa, mimi utampenda wewe baba, mimi mama siwezi nikakuchagulia mwanamke kwa sababu mwenyewe ndio nafsi yako iliyoridhika. Sasa mimi nitasemaje simpendi? Mimi nachotaka tu ili mradi ndio ipitike basi.
Kidawa.
Ndio nachokipenda.
Basi mama.
Mimi unaopenda baba, mimi naita mama.
Aya.
Nashukuru kwa karibu mko wangu, karibu mka mwana wangu, karibu sana.
Asante mama, asante.
Karibu, karibu, karibu.
Haya.
Wewe nani? Mimi mtu. Unafanya nini shambani mwangu?
Haya.
Toka twende, watakuvutia wenye mashamba kwa rume koko koko.
Shindole mwa mama.